Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Wote mnakumbuka kwamba hivi karibuni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, alitoa tamko la kufanyika kwa maandamano tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024. Jeshi la polisi lilifuatilia kwa karibu matamko mbalimbali ya baadhi ya viongozi wa chama kile na kubaini baadhi ya matamko waliyotoa ambayo yalikuwa yakihusiana na masuala ya maandamano hayo. Yalikuwa ni matamko ambayo yalikuwa na viashiria vikubwa vya kufanyika kwa maandamano ambayo yasingekuwa ya amani kama ambavyo walikuwa wakitamka. Kufuatia ufuatiliaji ule, jeshi la polisi lilipiga marufuku na kuyatangaza kwamba maandamano yale ni kinyume na sheria kwa sababu ya baadhi ya matamko waliyoyatoa kuhusiana na maandamano yale, na hivyo yakapewa katazo kimaandishi kwamba hayatakiwi yafanyike. Lakini baada ya katazo lile, viongozi hawa waliendelea kuhamasishana na kuendelea na matamko mengine mbalimbali yenye viashiria ambavyo vilikuwa vinasababisha polisi iendelee kuwa na msimamo wake wa kuyakataza. Na leo hii tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la jeshi la polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari jeshi la polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa. Watuhumiwa hawa, kulingana na swala ambalo nimelieleza, ni 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine ambao walikuwa wakiendelea kuhamasisha na kujaribu kufanya hayo maandamano, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Peter Lazaro Ngolongi. Yupo pia mtu ambaye amefahamika kwa jina la Shehe Omar Faki. Amekamatwa pia Revocatus Theodori Mlai. Amekamatwa Paulo Musi, Shabani Mabela Kinda, Abubakar Abedi, Emmanuel Ruben Mtobi, Sylvester Gaspar, Rael Peter Bundala, Mary Isaac Nungu. Yupo pia Bakari Habibu Salum na Mary Bakari Habibu Salum. Hawa Ni baadhi ya watu ambao tayari tunawahoji, tunawashikilia ili tuone taratibu za kisheria zinatuelekeza nini cha kufanya kulingana na katazo ambalo jeshi la polisi ililitoa kulingana na matamko yao mbali mbali ambayo yalikuwa na viashiria vya kutishia kuvunjika au kuhatarisha kwa amani katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndilo walilichagua kwamba watafanya maandamano hayo. Kwa hiyo jeshi la polisi rasmi linauhabarisha umma watu hawa wamekamatwa na wanahojiwa, na taarifa zinazozagaa mitaani kwamba wametekwa kama ambavyo imekuwa desturi kwa baadhi ya watu wanazopenda habari hizo sio za kweli. Watu hawa wamekamatwa na jeshi la polisi na wanaendelea na mahojiano yatakayozingatia misingi ya kisheria. Wito wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, wananchi wasiwe na hofu kama ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukiwaeleza, waendelee na shughuli zao mbali mbali za kiuchumi, lakini za kijamii. Ulinzi umeendelea kuimarishwa kwa kiwango cha juu, na ulinzi huu sio wa jana au wa leo au wa kesho. Jukumu la jeshi la polisi kikatiba, kisheria ni kuona watu wanaendelea kufanya shughuli zao bila hofu, lakini pia kuhakikisha mali zao halali zinaendelea kulindwa. Kwa hiyo ndugu waandishi, kwa kifupi sana, hicho ndicho ambacho kimetokea mpaka muda huu, na narudia, taarifa za kwamba watu hawa wametekwa sio za kweli, bali wamekamatwa na wanahojiwa kwa mujibu wa sheria kuhusiana na katazo ambalo jeshi la polisi lilitoa kuhusiana na matangazo ya maandamano ambayo baada ya ufuatiliaji wa baadhi ya kauli zilizokuwa zikitolewa na viongozi wakuu wa chama hicho tuliona vinaashiria kutokea kwa uvunjifu wa amani. Nawashukuru kwa kuja na kwa kunisikiliza.
Afande, tunaweza kuuliza swali?
Uliza.
Kuna taarifa za katibu mkuu wa Chadema Mnyika ambaye aliitwa na polisi hapa, lakini akawa kupitia wakili wake akasema ana shughuli, lakini kila siku tumekuwa tukiona anaandika kwamba anatafutwa. Hili sakata la katibu mkuu wa Chadema lenyewe likoje baada ya kuitwa na hakutokea?
Upelelezi ni process. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, wewe unalishangaa, lakini yeye mwenyewe anakuambia historia imeonyesha hivyo. Wamekuwa mata nitamhoji kwa mujibu wa sheria na tutaangalia mkondo wa sheria unatuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo si kweli kwamba anasakwa kama anavyojieleza yeye, labda hawezi kupatikana. Sheria na tutaangalia mkondo wa sheria unatuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo si kweli kwamba anasakwa kama anavyojieleza yeye, labda hawezi kupatikana.
Afande, mlipata muda wa kuwasiliana na Chadema, pengine kauli walizokuwa wanatoa wazirekebishe kama zilikuwa zinaviashiria hivyo waliovitaja, ili waweze kuandamana kwa amani?
Jukumu la jeshi la polisi kabla ya kulifanyia jambo, kabla ya kufanya jambo lolote linalohusiana na Uchunguzi au masuala ya kijinai ni kuchunguza. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuchunguza, kupata ushahidi na ukipata ushahidi kukamata. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yetu ya kimsingi, na ndio maana nimekuambia baadhi ya matamko ya viongozi hao wa juu yalitupelekea sisi kutoa tamko kwamba maandamano haya sio ya amani kama wao wanavyotangaza. Sasa matamko gani? Tutakutana nao mahakamani.
Madai yao wanasema kama mlihisi kwamba kuna uvunjifu wa amani, wajibu wa jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba amani haivunjiki. Nyinyi mlipaswa kuwapa ulinzi, kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maandamano yao na si kuyapiga marufuku.
Ziko mbinu nyingi za kuzuia tukio kutendeka. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia matukio ya kihalifu kutendeka. Kwa hiyo mbinu, ujuzi ni chaguo la taasisi. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni amani. Sasa inapatikana kwa njia gani? Ni option. Kama tunaona kwamba kutatokea na uvunjifu wa amani, kwa nini turiski amani ivunjike eti ndio tukamate? Itakuwa ni jeshi ambalo halina weledi.
Tunaomba kujua
Una mwelekeo kabisa kwamba tukio fulani litatokea, kwa hiyo unalisubiri litokee halafu ndio ukamate, halafu useme una ushahidi wa kutosha juu ya jambo hilo. Kazi kubwa ya jeshi la polisi Tanzania ya msingi ya kisheria ni kuzuia matukio, wala sio kuyasubiri yatokee halafu ndio uyapeleleze, halafu uende na ushahidi mzuri mahakamani wakati tukio limetokea.
Labda
Godbless Lema anashikiliwa kituo gani, Mheshimiwa Muliro?
Ipaswe kutambua anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.